Ni ukweli. Lakini kama uko tayari kuitumikia ndoto yako, sio kama uko tayari kuifanyia kazi ndoto yako. No.
Vijana imekuwa kipengele sana kufikia zile ndoto zao. Yaani imekuwa kama kamzozo hivi, yani kufikia zile ndoto ambazo kijana yuko nazo. Hivi unafikiri vijana tunafeli wapi? Ah, okay, hapo sasa nakupata.
Umeelewa?
Yeah.
Hakujali kwamba watu wataniona mimi namna gani vipi kwa sababu nataka nimsimamishe Diamond. Lakini alimsimamisha na akamwimbia pale.
Kiroho safi. Fresh tu. Bwana.
Swala linakuja wapi? Hilo ni swala gumu.
Hilo sio gumu bwana. Hata washikaji zangu wa Link with wanatambua bwana.
Umeshaelewa eh?
Sio kitu kigumu hicho.
Lakini unajua urefu wa hiyo lifestyle.
Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na Link with. Au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Ali Zali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujaficho made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team Link with show kali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, Link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na Link with. Au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Okay, kama kawa kama chewa, welcome again ndani ya Link with. Wenzako sisi mastori kwenye mic always ndo zetu, au sio bwana? Sasa guest huu leo ni naye ndani ya Kizumba House. Hapa namzungumzia Incredible One, au sio bwana? Kikubwa kwamba tunapiga naye mastori, ma conversation kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Alice Ali, behind the camera 1H anafanya tunaonekana poa, au vipi bwana? Sasa kikubwa kwamba join na sisi alafu tumsikie mnyama Mnyamwezi Incredible. Mambo vipi mtu wangu?
Bless sana, bless sana brother.
Bomba mzee.
All is well.
Yeah, long time mshikaji wangu.
Ah, relaxation takes time. Yeah.
Kubwa sana. Bwana, back in the days kuna mshikaji alikuwa anaitwa Martin Luther King. Umeona bwana, miongoni mwa dream ambazo alizokuwepo nazo mchizi, alikuwa na ndoto kwamba kuhakikisha wale watu weusi na wazungumzia wa Afrika wanaishi wote poa. Umeona bwana, yale masuala ya ubaguzi wa rangi na masuala ya kiuchumi yanakuwa yamekaa poa. Ilikuwa ni miongoni ya ndoto hiyo mchizi.
No, ndoto ya Martin Luther King ilikuwa ni watu weusi wawe equal na watu weupe na watreatiwe kama equals.
Yeah. Yes.
Wasitreatiwe kama less than human beings. So yeah, I know the speech, I understand it.
Yeah, no. Hiyo kubwa sana. Sasa mshikaji ndo miongoni mwa ndoto zake, au sio bwana?
Yeah.
Sisi leo tungependa tucheze humo humo kwa mshikaji Luther King alipopita.
Yeah.
Hivi ndoto, dreams, kwa mtazamo wako, wewe unaitafsiri vipi?
Ndoto mimi nitafsiri kama maono.
Maono.
Kuna kitabu fulani niliwahi kukisoma kinaitwa The Perspective of Perspectives.
Yes.
Sikumbuki alikiandika nani, lakini kitabu nilikiona zamani sana, nadhani nilikuwa form 1 au form 2. Mi by the way nina tabia ya kusoma, lakini nina tabia ya kusoma vitabu ambavyo niko interested navyo. Na hii nimeitoa kwa mama yangu. Nakupenda mama.
Yeah.
Mama zangu mimi anasoma sana novels na nini na nini na nini. Na nimejaribu sana kusoma novels za mama yangu. Mara nyingi naishia peji ya 63 68 wakati novel ina peji 3000. Mama yangu mimi ana uvumilivu huo. So mimi mara nyingi napenda kusoma kitu ambacho kinani interest. So mimi nimefuatilia sana au katika kusoma kwangu vitabu.
Yeah.
Nimesoma vichache, lakini nimesoma vitabu vya watu ambao wako very intense katika mfumo wa kufikiria, kwa sababu katika ukuaji wangu nimelelewa katika mazingira ambayo mi sikuwa bora kuliko wenzangu, yani kaka zangu, dada zangu, yani dadako unaona, kaka unaona, ndugu zako unaona, mi sikuwa bora kuliko wao.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo miaka yote nilikuwa nimeanza kudevelop art ya kusoma nikiwa na miaka 18, nadhani nilikuwa form 4, form 5 ndo nimeanza kudevelop art ya kusoma. Lakini ni kwa sababu nilianza kujitambua kwamba mi nina tatizo gani, yani kwa nini wazazi wangu wananiambia mimi nina kasoro nikiwa compared na ndugu zangu?
Yeah.
Yani kwa nini hawaoni kwamba mimi niko unique, kwamba wao hawana uwezo ambao ninao mimi? Kwa hiyo nikaanza kusoma mentality za watu wengine, sikutaka kusoma story.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma watu ambao wanaelezea mawazo yao na jinsi wanavyofikiria, na kitu ambacho nilikuja kugundua kwamba nina uwezo wa kutambua mindset ya yule mtu aliyeandika kitabu kuliko kitabu chenyewe.
Acha bwana.
Yeah, yani kwamba ninaangalia ameongelea kitu hiki kuhusu, labda kaongelea kuhusu rafiki yake ambaye alimgeuka.
Yeah.
Umeshaelewa? Lakini hatoelezea intensity ya kugeukwa na rafiki yake kama atakavyoelezea jinsi ilivyomfanya yeye ahisi kuhusu ugeukwaji na rafiki yake. Kwa hiyo nikaanza kugundua kwamba nina uwezo wa kumuona mtu anavyoelezea story kuliko story anayoelezea.
Nakuelewa sasa. Hapo ndo Incredible ndo ulipoanziaga ni?
Ndipo nilipoanza kutengeneza mindset ya kuwa onetheincredible, kwa sababu tayari nilikuwa na rap, tayari nilikuwa nafanya production, lakini sikuwa na uelewa huo.
Yeah.
Kwa uelewa huo nikawa na udevelop kwa kusoma vitabu. Nilipomaliza shule nikawa nasubiria kwenda chuo, nikawa nawasikiliza wasanii ambao nimekuwa nikiwasikiliza miaka yote Tanzania.
Yeah.
Kuwamsikiliza sana Ngwea, nimesikiliza sana kina Professor J, Professor J uwaga namuita babu, respect kwako babu kama unaona. So yani nimekuwa ndani ya environment ya industry bila kutegemea kama ninaweza nikafikia hizo points ambazo niliweza kuzifikia at that point in time.
Yes. Ina maana
Na nikaja ndio hiyo point, nikaja kugundua ya kwamba ninaelewa mindset yao kuliko malengo walionayo.
Yes.
Nikaja kugundua ya kwamba hata mfumo wenyewe wa industry ambao tunaufanyia kazi, nikaelewa mindset ambao wa wale watu wanaoendesha ule mfumo kuliko vile ambavyo wanaendesha ule mfumo. Na ndo hapo watu walipoanza kuona onetheincredible yuko tofauti na sisi, ni mkorofi, ni nini. Na mara nyingi kauli ambayo wanaipendaga kuitumia, mgumu mjuaji, mjuaji,
Mgumu mjuaji. Incredible. Kuna lile jina ambalo ulikuwa unalitumiaga pia, ilikuwa ni unitaje nini?
moko wa miujiza.
Moko wa miujiza.
Maana yake ndo hiyo hiyo, one the incredible.
Mpaka leo tupo mule mule katika Ndio.
onetheincredible definition yake ya Kiswahili ni mmoja wa miujiza.
Yeah.
Moko ni neno la Kiswahili tu la mtaani la moja.
Yeah.
Yeah.
Hiyo imekaa sasa mtoto. Hivi tunamuona One wa leo ndio yule ambaye alikuwa na dream za kuwa leo, au imetokea tokea tu mshikaji akawa hip hop nini artist?
No, mnapomwona One leo mnamuona sasa yule One katika ukamilifu wake.
Yes.
Kwamba sasa mimi naweza nikakaa na mtu tu nikapiga naye story kwa dakika 5, akanipa mpango mkubwa, alafu mimi nikaelewa mindset yake, sio mpango alionipa.
Yeah. Yaani ukamwelewa akili yake hapo.
Yaani naona kabisa, wewe unataka twende kwenye hii kitu, umeshaelewa na umeshapanga lugha ya kunipanga mimi kwenda sawa na wewe kwenye hii kitu. Alafu mimi najua nikikwambia siwezi kwenda na hii kitu kwa sababu ya 1 2 3, utakasirika kwa sababu lengo lako ni kuniweka mimi kwenye hiki kitu, sio mimi ninufaike na hiki kitu ambacho wewe unataka ukiweka mezani.
Kwa hiyo ina maana yeah. Kwa hiyo ina maana Incredible ambaye tunamuona leo ndo yule yule ambaye alikuwa toka udogoni na plan kwamba kuwa pale, au zimekaaje hizi?
Incredible ambaye alikuwa anataka, yani wakati niko hari mdogo, napenda rap na nataka kuwa rapper, nataka kuwa inspirational figure, nataka kuwa mentor wa watu ambao wanafikiria katika ukamilifu wao wa kufikiria.
Yeah.
Nadhani nimefika hapo.
Yes.
Kwa sasa hivi wanayemuona yule hali hayupo tena. Yaani sasa hivi wanadili sasa na One katika ukamilifu wake.
Nice. Kuna zile mtaani kwetu bwana, kuna wale washikaji ambao wanaamini kwamba dream comes true. Tunaamini katika hiyo michezo?
Ni ukweli. Lakini kama uko tayari kuitumikia ndoto yako, sio kama uko tayari kuifanyia kazi ndoto yako.
Yeah.
No, kama uko tayari kuitumikia ndoto yako, kama uko tayari kupokea lawama, kama uko tayari kupokea hasara, kama uko tayari kupokea mfadhaiko, kama uko tayari kupokea kutumiwa, kama uko tayari kupokea kutumika, kama uko tayari kukanwa na wale ambao wanakupenda, kugeukwa na wale unaowajali, kama uko tayari kwa ajili ya hicho, kwa sababu tu ndoto yako hiyo ya ukweli, basi ndoto yako inaweza kuwa ya ukweli.
Ndoto yako. Yeah. Yeah. Kwa mtu akizingatia katika vitu ambavyo umeniambia, ina maana kwamba 100 kilo safi anaweza akafikia ile true ambayo wengi tunaamini.
Haishindikani.
Haishindikani kabisa.
Haishindikani. Swala linakuja ni kwamba unajua kwamba ukishapitia hiyo mipaka yote, hauwi tena wewe,
Vijana tu. Unakuwa nani sasa hapo?
unakuwa yule kiumbe ambaye ulikuwa unataka kuwa. Kwa mfano, kuna watu ambao walishawahi kuwa watu wa maana sana katika maisha yangu kipindi fulani, na katika Jinsi hatua za maisha tulivyopiga na jinsi walivyopiga hatua na mimi na hatua nilivyopiga na wao, walitambua mi sina madhara kwao, wakaona wanaweza kacheza karata zao, wakazicheza.
Yes. Mm. Yeah. Mm.
Mbaya zaidi, niliziona karata zao kabla hawajazicheza. Kwa walipozicheza, mimi nikasema sawa. So anakuja mimi na wale watu, hatutokaa tukae ukurasa mmoja tena.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana sasa ya kwamba nimekuwa one.
Imeisha. Yeah.
Wewe uliyeamini kwamba unamjua Harry, haudili tena na mtu huyo.
Mm. Yeah.
Yeah.
Ila kuna katika mazingira ya kawaida unakuta kuna wale ambao wanaamini katika dreams, afu kuna wale ambao mtu anaamini katika utendaji. Yaani kwamba mimi ndoto hapana. Naamini katika kitu ambacho nachokifanya sasa hivi.
Tenda.
Mm. Hiyo mm.
Kwa sababu ukitenda ni unafanikisha hatua ya kufikia kwenye ndoto.
Eh.
Yaani unauzunguka mpira bila kutambua unachokizunguka ni mpira.
Hapo ndo kamzozo.
Ndo mzozo ulipo.
Eh, bwana kweli mimi nakupata mshikaji wangu. Sasa kuna ile michezo au kuna vile vitu ambavyo sijui vina relate, sijui vikoje, labda ni utuambie Incredible kati ya dreams na vipaji. Hivi vitu vikoje? Ni vitu ambavyo vina relate, vinaenda sawa au tofauti zake zikoje? Yaani tuizungumzie kiujumla hii dreams na vipaji.
Katika njia moja ama nyingine ni kitu kimoja.
Mm. Yeah.
Katika njia moja ama nyingine ni kitu kimoja.
Mm.
Na ni kitu kimoja katika hivi. Ni kitu kimoja katika njia ambayo ili uachieve ndoto
Mm.
unahitaji kuwa na kipaji. Na sio kipaji tu cha muziki, kuigiza, sio hivyo.
Yeah.
Unahitaji kuwa na kipaji cha kuamini ile ndoto.
Mm.
Umeshaelewa? Kwa sababu mtu anayeamini kipaji chake yuko tayari kudharaulika. Au tunasahau Harmonize alivyokutana na Diamond ilikuwaje?
Mm. Ah, okay, hapo sasa nakupata.
Umeelewa?
Yeah.
Hakujali kwamba watu wataniona mimi namna gani vipi kwa sababu nataka nimsimamishe Diamond.
Mm.
Lakini alimsimamisha na akamwimbia pale.
Kiroho safi. Fresh tu.
Ingawa alienda Bongo Star Search na akaimba, hawakumzingatia.
Wakamyeyusha. Eh.
Umeelewa?
Mm.
Lakini alimsimamisha na akamuonyesha pale.
Mm.
Na Diamond akaamini kile na ndoto yake ikawa kweli. Kwa hiyo kuwa na ndoto na kuwa na kipaji yani ni one of the same thing, kwa sababu unawaza kitu ambacho hakuna mtu ambaye anakuzunguka anakiona.
Mm. Mm.
Unakiona wewe tu.
Yeah.
Kwa mara nyingi hatua yako ya kwanza ya kile kitu ni kila mtu aliyekuzunguka kutolea kasoro kwamba hauwezi, haiwezekani, wewe, sijui umeelewa?
Yeah. Nehi.
Inakuwa hivyo.
Yeah.
Umeshaelewa?
Mm.
Ndo kuachieve ndoto. Umeelewa?
Mm. Yeah.
Na kufanya kipaji kionekane, so less same steps.
Mm. Mm.
So
Kuna vitu viwili au vitatu. Umeona bwana, back in the days Incredible One alikuwa ni mtu ambaye pia anaigiza. Kuna baadhi ya short film ambazo akashai kufanya. Umeona sasa tukizungumzia Bongo and Flavor, kuna ile nyingine inaitwa Siku ya Alosto na kuna ile Wauni Wakubwa.
yeah. Yeah.
Umeona katika hizi filamu tatu, ipi ambayo ina relate na maisha halisia ya Incredible?
Yeah. Zote tatu.
Zote tatu.
Yeah. Lakini acha nikuchekeshe. Kiukweli kabisa, shout out to Nova, Ras. Ras ni brother wangu kwa sababu mimi nimekuwa mtaa mmoja na the director wa Bongo Hoods mwenyewe, Ras au Nova. Nimekuwa mtaa mmoja na yeye, na at the time mimi nakuwa mdogo wake yeye, mdogo wake ni artist.
Mm. Yeah.
Kwa tulikuwa tunarekodia nyumbani kwao wakati yeye Ras yuko UK anasoma.
Mm.
Kwa mimi mdogo wake alikuwa bro wangu anafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mdogo wake alikuwa nani, tulikuwa tuna studio pale nyumbani kwao inaitwa Chumbani Records.
Yeah.
Nadhani akiona yeye atacheka sana. Lakini hiyo ndo reality ya historia ya hiyo safari.
Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo yeye Ras alivyokuja akarudi na tukakutana na tukapiga story nyingi, akaniambia nataka kufanya filamu. I feel like wewe unaweza, na filamu ya kwanza ilikuwa ni Bongo na Flavor.
Mm.
I feel like wewe ndo unaweza kuwa character. Nikamwambia kabisa, Nova, acha kujidanganya bro, mimi sijawahi kuigiza, sijui uigizaji.
Yaani ukapinga kwanza pale. Eh.
Nilikataa, sio nilipinga, nilikataa.
Mhm.
Lakini Nova akaniambia no, literally hii script nilivyoiandika I see wewe.
Eh. Na kuona kabisa Incredible.
Kwa hiyo acha nikupe script, isome.
Eh. Mm.
If you understand character yoyote kwenye hii filamu,
Mm.
tell me namuelewa huyu.
Okay.
So nika read through script. I think it was 3 days, then fourth day nikampigia simu Nova nikamwambia nimemkubali Zopa Akaniambia na Zopa ndo nilimwandika wewe.
Ndo wewe hapo yani.
Yeah. So nilivyokuwa na play part ya Zopa katika screening, katika wakati tuna shoot, tulikuwa tuna changamoto mbili tatu kwa sababu ya expressions na nini, kwa sababu sijawahi kuigiza. Lakini Nova alikuwa anani direct, oya, fanya hivi kama wewe, yani usitake kuigiza, fanya hivi kama wewe. So the playful ya ile film ya kwanza ilikuwa tu ni kwamba Nova ananiambia usiigize, wewe fanya wewe tu, yani wewe kama wewe, yani kama vile umekereka wewe, kereka wewe, hasira yako ionyeshe, upendo wako uonyeshe.
Yani fanya wewe, yani kama ndo yani fanya kama makamera hamna hapa. Yani hasira.
Unaongea na demu, ongea na demu kama wewe unavyoongea na demu.
Yani unavyofanya maelekezo pale.
Yani wewe fanya wewe. So we played that na movie katoka, na nashukuru Mungu ilipata acceptance kubwa. So after that, every single time, whenever a new script comes out, Nova huwaga ananicheck kwa sababu nipo kwenye group ya Bongo Hoods Picha. So script inatokaga pale, I look through, nikipenda part namwambia Nova, bwana, yeah, I like this part, can I play this part? Na usually na Nova ni mtu ambaye yuko fair case kwamba naweza nika claim part, akaniambia no, hii part ni ya Scooby, tafuta another character. So kuna hiyo issue, yani it's equal. It's not kwamba eti hebu cast hapa tuonyeshe talent yako, huyu aonyeshe talent yake na hiki na hiki na hiki.
Yeah.
It's more of no, the way I know nilivyo design hii character, naona kama inamfaa zaidi huyu, hebu jaribu kucheki character hii na hii na hii, alafu niambie yupi anakufaa zaidi, and then naweza nikacheki and then I find a character. Na ndio hivyo tulivyokuwa tunavyofanya mpaka kesho.
Tukizungumzia ile siku za Arosto, umeona bwana ni kitu ambacho kama ulikuwa yani mtu ambaye umekuwa addicted na madawa hivi, ikatokea mara ukaenda sober ukapona, umeona bwana, ukarudi mtaani, sio life limekuwa tough, sio namna gani vipi, mwisho wa siku ikawa ndoto.
Yeah. Yeah. Alafu karudi mtaani. Kumbe ni ndoto. Yeah. Actually ile part ilikuwa ni ngumu kidogo kwangu kuicheza kwa sababu katika ukweli halisi ni mimi nimepoteza kaka zangu wawili kwenye addiction drugs.
Pole sana.
So nilielewa script, nilielewa story, lakini uzuri zaidi Nova pia ni brother kwangu.
Yeah.
Kumbuka nakwambia mimi nimekuwa na mdogo wake.
Yeah.
So Nova alinipitisha kwenye process ya kukaa na watu wa Sober House, tukafanya maongezi, nikakaa pale Sober House na wale wana, tukapiga story, nikaelewa utaratibu na yani nikaelewa ile process ya Sober House.
Yeah.
Si umeelewa?
Yes.
Na ilifika point nikamwambia Nova, sijui kama naweza nikaikamilisha hii part katika ukamilifu wake kwa sababu sikuwahi kujua hiki kuhusu mambo ya addiction, lakini my brothers were addicted, na kwangu mimi sikuwahi kufikiria kumwambia mama, kwa nini usiende sober hapa? Sijawahi kuwa na hilo wazo. So baada ya kukaa na ile na ile utaratibu, niliweza kuiplay ile role kama yule mtoto wa mama yangu ambaye aliweza kutoka sober house, kwa sababu kaka zangu hawakuwahi kufika sober house.
Yeah, okay.
So ilikuwa emotional kwangu, na ndio maana niliplay katika hiyo sense. Na pia mimi sijawahi kuwa baba. Sasa kuplay kama baba ambaye alikuwa ni msanii ambaye ametoka rehab, kama kwa sababu ya drug addiction, alafu ana mtoto nyumbani, alafu ana changamoto nyumbani na nini. Kuna points nilikuwa naambia Nova, naomba nipe dakika 20 kwanza nikae nifikirie, kwa sababu hii scene inahitaji kuingia, yani ina jinsi ambavyo inaingia kwenye hisia yangu ambayo siwezi kuiplay inavyotakiwa.
Ukae poa kwanza ya 1 na 2. Yeah.
So yeah, it was a bit emotional, lakini unajifunza, si unajua?
Okay. Ila tukija katika dream zetu ambazo tuko nayo ambayo imetuweka leo ndani ya Link with Bwana, vijana imekuwa kipengele sana kufikia zile ndoto zao. Yaani imekuwa kama kamzozo hivi, yani kufikia zile ndoto ambazo kijana yuko nazo. Hivi unafikiri vijana tunafeli wapi?
No, vijana wa siku hizi sio vijana wa zamani, kwa sababu mimi kijana wa zamani kidogo.
Yeah. Wewe ni kijana wa zamani.
Sisi tulipokuwa tunahitaji kufikia ndoto zetu, tulikuwa tunatembea kutoka Kimara mpaka Sinza ili kufika Bongo Records. Kijana wa siku hizi anataka atafute Uber.
Shwap.
Umeelewa? Kwa vijana wa siku hizi wana changamoto ya kufikia ndoto zao kwa sababu kuna luxury ambao wanahitaji ili wafanikishe hatua ya kwanza ya ndoto yake.
Kamseleleko.
Yaani kwamba anatafuta hela ili afanikishe hatua ya kwanza ya lengo la kutafuta hela. Sijui umenielewa?
Anatafuta hela ili
Anatafuta hela ili afanikishe hatua ya kwanza ya safari yake ya kwenda kupata hela.
Bongo Records huko.
Sasa sisi tulikuwa ni kwamba mi ukiniambia Majani yuko studio Alhamisi, umeshaelewa, mi natoroka shule na nitatembea kutoka pale nilipo mpaka studio kwa Majani, kwa sababu siku hiyo najua Majani yuko.
Eh. Mm. Eh. Eh. Yuko pale mtaalamu anafanya mambo yake.
Ilikuwa ni nafasi moja unayoipata na ukiipoteza hauipati tena.
Mm.
Vijana wa siku hizi wana nafasi kwa sababu kila baada ya mtaa miwili kuna studio na kuna producer hapo ambaye hajulikani, lakini anapiga mabiti makali ile mbaya.
Mm. Okay. Noma sana.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo sanaa imekuwa rahisi sasa hivi.
Eh. Mm.
Access to kutengeneza sanaa ni rahisi. Access kupromote sanaa sasa hivi ni rahisi.
Mm.
Zamani ulikuwa unangoja nje ya chombo cha habari masaa 3.
Chill kwanza, subiri kwanza.
Yaani mtu anakuambia niko hapo, fika hapo sasa hivi, unafika pale saa hizi, alafu anatokea saa 2 usiku.
Eh. Du.
Yaani hii yuko kule ofisini muda wote, alafu kule ndani sio kwamba anafanya kitu chochote, anapiga story tu, ofisi, hakuna dogo pale ananisubiria.
Wewe umepoa tu chini unamsikilizia yeye.
Wewe umepoa tu pale, wewe unasikilizia kwa sababu wewe kwako ndo hatua ya maisha.
Yeah.
Umeelewa?
Eh.
Hiyo na back in the day. Sasa hivi hakuna. Sasa hivi na ku DM.
Bro vipi? Kama kawa bwana, mimi na project yangu nini?
Bro, kazi yangu hii hapa.
Yeah, tunafanyaje hapa?
Na kama ukielewa hapo hapo utanijibu DM, tutapeana namba za simu, tuko WhatsApp, nimekutumia mafaili umepeleka ofisini, mmeongea namna gani vipi, udogo, hivyo imeenda.
Mm. Eh. Mm. Kwa ina maana maisha kuwa soft ndo imesababisha vijana kufeli kutimiza ndoto zao au kuna chingine?
Ukiwatengenezea watu ambao wanatakiwa wahangaike mazingira ya kuto kuhangaika, unadhani watahangaikia nini?
Kwa ina maana Incredible unachonipanga kwamba mpaka mtu afanikiwe inabidi kidogo hangaike hangaike nini?
No, sikupangi.
Eh.
Umeshaelewa?
Yeah.
Mtafute kijana wa leo mwenye misuli mikubwa ambaye ana hela ya kwenda gym, afu ukamwambia sikiliza, twende tukakate mipira mitatu pale, tutoe kuni.
Mm. No. Eh. Si atakwambia bro bwana.
Uone ile misuli yake inamsaidia nini.
Eh. Kitu ambacho hakiwezekani, atakwambia hapana bwana bro mimi siwezi.
Mambo marahisi yani acha nikwambie hiki.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kigumu kama kuwa mtu rahisi.
Mm. Hakuna kitu kigumu kama kuwa mtu rahisi.
Kama kuwa mtu rahisi.
Hem, tuweke poa hapo kwanza.
Hakuna kitu kigumu kama kuwa mtu rahisi.
Kama kuwa mtu rahisi.
Unajua kwa sababu gani?
Eh.
Ili kuwa mtu rahisi inabidi ukatae mazingira yote ambayo unaelewa ni sahihi ili ufanikishe urahisi.
Eh.
Nikikwambia mfano huu hapa.
Mm.
Unataka benzi
Yeah.
au sio?
Yes.
Chukulia ni dada mmoja kama Zari the Boss Lady anakwambia nakupa benzi kesho ukilala nyumbani leo.
Nakupa Benz?
Kesho ukilala nyumbani kwangu leo.
Yaani nikilala na yeye. Bwana.
Swala linakuja wapi?
Eh.
Hilo ni swala gumu.
Hilo sio gumu bwana. Hata washikaji zangu wa Linkwith wanatambua bwana.
Umeshaelewa Lakini unajua urefu wa hiyo lifestyle.
Sio kitu kigumu hicho eh.
Urefu wa hiyo lifestyle ni kwamba haujawahi kujua changamoto ya kumiliki benzi.
Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Utapewa ile benzi, itakuishia mafuta, itaitengeneza, itahitaji kwenda service, itaitengeneza.
Sharp.
Kwa hiyo ili uweze kuimudu ile benzi, inabidi uanze kurudi kwenye kile chanzo kilichopo ile benzi, ingawa hautaki kuwa pale.
Mm. Inabidi sasa nirudi kwa the boss tena.
Inabidi tu ujifanye mjinga,
Mm. Mafuta yameisha mama.
sponsor.
Yeah.
Asa hayo ni maisha ni marahisi sana kwa mtoto wa kike, sio kwa mtoto wa kiume.
Kamzozo.
Sasa kinachochekesha ni kwamba watoto wa kiume sasa hivi hayo ni maisha rahisi kwao.
Eh. Eh. Sasa watakuwa wanafanya nini wao mpaka wamekuwa rahisi?
Wewe hujaelewa kwa nini Mwana FA alisema dume suruali?
Nakupata mtu wangu, ila kuna zile mambo ambazo zipogo, umeona, au kwa mtazamo wako Incredible, unafikiri kwamba ili yani mtu kutimiza ndoto zake ndo perfect way ya mtu kufanikiwa kwenye maisha au kuna njia nyingine?
Perfect way ya kufanikisha katika maisha ni kutimiza ndoto zako.
Mm.
Perfect way ya kufeli katika maisha ni kujaribu kutimiza ndoto.
Mm. Mm.
Sasa kuna mawili, kuna ndoto zako afu kuna ndoto.
Mm. Ndoto zangu ndoto.
Afu kuna ndoto.
Eh.
Ndoto kuwa na benzi hapo nje, Range Rover fulani, mtoto fulani, hizo ni ndoto.
Hizo ndo ndoto hizo. Eh.
Umeshaelewa? Ndoto yako ni kufanya kile ambacho unataka kukifanya katika muda unaotaka kufanya katika utaratibu ambao wewe unataka kukifanya. Hizo ni ndoto zako. Kufanikisha hicho ni swala tofauti kabisa na kufanikisha ndoto.
Okay. Incredible anafanya nini au anatumia kitu gani au njia gani ambazo anazitumia kuhakikisha kwamba ndoto zake zinatimia?
Cha kwanza kabisa, changamoto yangu ya kwanza ilikuwa kupata studio ambayo inaweza kutengeneza mziki ambao mimi nilikuwa nataka niufanye.
Mm. Okay.
Na nilipokosa hicho, na hiyo ni wakati niko sekondari, nilipokosa hicho nikajifunza kuwa producer.
Mm. Mm. Mm.
Katika kujifunza kuwa producer nilikuwa na hang sana na mshikaji wangu Albano aka Bano Styles, respect to Bano Styles, Illmatic, ID6.
Yeah. Mm. Mm.
Kuwa na hang sana na Bano.
Nilikuwa na hang sana na Jay Rider, na wakati tuko shule Jay Rider alikuwa na studio nyumbani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mi nimekuwa boarder almost all my life.
Mm.
Toka darasa la kwanza. Mimi nimesoma darasa la kwanza, la pili ndo niko boarding darasa la pili.
Yeah.
So nimekuwa boarding toka darasa la pili. Nimekuja kuwa day scholar darasa la 4 kwenda la 5, la 6 nikarudi tena boarding mpaka form 6. Du. Si umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo maisha yangu mimi yamekuwa katika kuwategemea marafiki zangu na wamekuwa familia kuliko ndugu.
Mm. Okay.
Si umeelewa?
Mm.
Kitu ambacho nilikuja kujifunza ni kwamba katika safari yangu mimi kama One, ilifika kipindi nilikuwa napenda sana kurap, nilikuwa naweza sana kurap mpaka nilikuwa na inspire washikaji ambao hawarap, washikaji zangu.
Eh.
Tunajikuta tu watu wanaandika verses kwa sababu wamekaa na mimi. Sio, umeelewa?
Yeah.
Nilipopata nafasi, na nafasi nilipata kwa sababu ya Bano, kwa sababu tulikuwa tuna roll na Bano na Jay Rider, tutafuta studio tuwe maproducer.
Oh.
Mimi sikuwa tena nataka kurap.
Mm.
Bano ndo walimwambia Duke Tachez wakati nimekutana naye Tongo kwamba
Mm.
Duke alikuwa amesikiliza productions ambazo tumezifanya.
Yeah.
Alafu Bano akamwambia, "Oya, huyu ana rap ujue." Alafu mimi namwangalia Bano akamwambia, "Kwa nini umesema hivyo? Yaani hii rap sasa hivi." Duke akamwambia, "Hebu rap."
Mm.
Kwa hiyo nika rap mistari 16 ambayo nilikuwa nayo, ambayo yani hata sikuwa naizingatia. Na ndo mistari iliyomfanya Duke akamsign One.
Eh.
Na ndo nikawa onetheincredible baada ya hapo.
Kubwa sana.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa ndoto yangu ilikuwa sio kuwa rapper bora.
Eh.
Ndoto yangu ilikuwa kuwa msanii mwenye uwezo wa kutengeneza sanaa yake muda wowote popote anapojisikia.
Eh.
Kwa sababu nilikuwa najua kurap.
Mm.
Umeelewa? Nikawa nataka niwe mzuri katika production.
Yeah.
Na ndio nilipopata nafasi sasa ya kuwa rapper.
Yeah.
Kwa even in that time, hata ukimuuliza Duke Tachez, ukimuuliza Brother Patrick, ukiuliza M-Lab yote, kina Grace Matata, kina Ben Paul, wote watakwambia.
Mm. Eh.
At the time wakati mimi niko studio tunatengeneza wote albums, mi bado Duke alikuwa ananimind kwa sababu nilikuwa kuna muda napenda kukaa studio nitengeneze beats.
Mm.
Anambia hapana, wewe njoo studio na mistari.
Wewe ni rapper. Eh.
Wewe njoo studio na mistari.
Wewe unataka ushike maelekezo sasa.
Hayo mambo ya beats, hapa kuna Moja Huki, hapa kuna Texas, hapa kuna mimi, hapa yani wewe achana na mambo ya production, deal na rap.
Mm. Mm.
Si unaelewa?
Yes.
Na lengo langu lilikuwa tu nataka niwe msanii mwenye uwezo wa kujitengenezea sanaa yake.
Mm.
Basi.
Ndio ilikuwa lengo.
Hilo ndio lilikuwa lengo. Hiyo ndio ilikuwa ndoto.
Haikuwa kama Mm.
Huwezi kuamini. That's what I'm doing now. Sasa hivi nipo natengeneza album ya 5 na naitengeneza mimi.
Mm. Kwa umetimiza zile ndoto zako ambazo za kuwa, yani kuanzia kwenye production.
The artists that can create for themselves?
Eh.
Yes. That's where I'm at.
Anytime unaweza ukafanya kazi. Eh.
Yani mi hata sasa hivi nikitoka naenda studio bado.
Mm.
Takaa kama kuna producer hakuna fresh, nahitaji studio space, naingia studio, nitapiga vinanda vyangu, nitapiga bass langu, nitapiga nini na nini, nitaweka mic yangu, nitajirekodi, nitamix, nitamaster na ngoma nitaweza nikaiachia kesho pia.
Eh. Yeah. Mm. Eh.
And it's still a record.
So mbaya. Ina maana kwamba sasa katika story hiyo, story ambayo unanipatia inamaanisha kwamba umeshatimiza zile ndoto zako za kuwa pale. Sasa mimi ningetamani kidogo, umeona, take time kidogo, hata dakika moja ufikirie kwamba je, kweli ulikuwa unatamani uwe producer au mtu ambaye unaandaa muziki?
Au nilikuwa natamani niwe tajiri?
Umeona bwana, labda mtu ambaye hamna maana kuwa tajiri.
Hakuna maana. Hakuna maana kuwa tajiri unless wewe unataka kuwa ni mtu wa maana mbele ya macho ya watu. Na macho ya watu ni watu, kwa sababu watu si wanakufa.
Mm. Eh.
Kwa mimi nina maana gani mbele ya macho ambaye anaingia sehemu ambayo mimi nitaingia pia?
Kaburini.
Wewe na mimi tuko sawa tu. Wewe utajiona wa maana kwa sababu unaweza kushia shangwe za watu wengi mbele ya watu wengi ambao pia hawajielewi kama wewe.
Mm. Eh.
Mimi najielewa na ninajua kwamba sihitaji shangwe yako unless shangwe yako ni kitu ambacho ninakideserve. Kama nimefanya kitu kimekushangaza wewe na ukashangaa, I deserve that.
Mm. Yeah.
I don't need your respect because you have money or I have money. It doesn't make sense.
Life ambayo tuko nalo sasa hivi kwamba kila human being anatamani kuwa na pesa, ndo dream za kila mtu. Sasa Incredible unavyoniambia kwamba hutamani kuwa tajiri au pesa ziwepo ila kwamba sio utajiri.
Utajiri ni nini?
Utajiri sasa ziko tofauti tofauti.
Chukulia mfano huu hapa.
Mm.
Una bilioni 10 sasa hivi, lakini huwezi kuinuka kwenye kitanda, unajikojolea, unajisaidia kwenye kitanda chako. Bilioni 1 inakusaidia nini?
Huyo ni faida yake, uenjoy.
Una sifa tu ya kwamba watu wanajua una bilioni 1. Ni upumbavu.
Eh.
Hakuna kitu ambacho nimewahi kukiexplain kwa washikaji zangu wote ambao wamewahi kunifahamu katika maisha yangu. Kama ukiwahi kutana nao au wakiweza kupata nafasi ya kuongea kwenye kipaza kama mimi, watakwambia One mara nyingi anaongeaga hayuko interested na pesa.
Mm. Yeah.
Na ni kwa sababu ni kweli siko interested na pesa. Kwa sababu gani? Mimi ninasoma darasa la 3, napanda ndege, navaa suti kwenda shule.
Mm. Mm.
Sidhani kama kuna wasanii wengi Tanzania wamewahi kuishi hayo maisha.
No.
Mimi nimewahi.
Mm.
Nimekuwa katika familia ambayo mimi sijawahi kuhitaji kitu.
Mm.
Mimi nilipokuwa nahitaji kupelekwa shule kwa sababu nimechelewa school bus, kulikuwa na gari nyumbani ya kunipeleka shule.
Sure. Mm.
Nimeishi maisha hayo.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi hela nimeiona ikibomoa familia yangu. Na naisema hii kauli kwa sababu najua mama yangu akiona hiki anatambua kabisa Hari anasema nini.
Mm. Okay.
Hela mimi nimeiona ikibomoa familia yangu.
Mm.
Hela nimeiona ikibomoa utaratibu wa maisha ya familia yangu.
Mm.
Hela nimeiona ndugu zangu wakipishana kauli, watu ambao walikuwa ndugu hivi wanakuwa maadui kwa sababu ya hela. Na mbaya zaidi kinachonichekesha mimi ni kwamba wote wawili hela wanayo, wanagombana.
Na bado na
Yani wanakuwa maadui ndugu kwa sababu fedha na pesa wanazo.
pesa. Na pesa wanazo.
Ndio maana nikasema mimi sitaki kuwa na hela.
Mm.
Mimi nataka kuwa na uhakika wa kutekeleza malengo ambayo nimeletwa duniani kuyafanya.
Mm.
Pesa ipo, inapatikana ukiamua kuitafuta, ipo.
Yes. Mm. Mm.
Lakini usitake hela idefine maisha yako. Hela ikishaanza kudefine maisha yako, utafanya vitu vingi sana ambavyo utakuwa na hela nyingi baadaye, alafu utajutia matendo uliyofanya wakati unaitafuta.
Mm. Okay. E bwana, kubwa sana washikaji zangu, tupo na The One, tunaendelea kupiga piga naye mastori kwenye mic, ndo vile vile ndani ya Link With, na hii ndo tunavyofanyaga always. Sasa niwasanue tu wanangu kwamba hii mitikasi yote ambayo mnavyoiona hapa hivi always inapatikana ndani ya Kizumba House. Bwana hapa, yani hapa ni eneo ambalo limejitosheleza kiufupi, yani ukizungumzia masuala mazima barbecue, restaurant, ukitaka kupoa vizuri, mimi nafikiri kwamba Kizumba House inajitosheleza na inakutosha mshikaji wangu. Sasa One Incredible, kuna kidude chetu hapa mshikaji wangu, au sio bwana?
Yep.
Sasa hiki kidude ndani kuna vijikaratasi karatasi, utapick moja then utakisoma, utatuambia, umeona, au kama ni swali pia utalijibu.
Nimetoa kauli yangu mapema kabisa. Haya maswali yenu ya kunisurprise haya, mtakuwa surprise na majibu.
Yeah. Mimi nafikiri atakuwa poa sana kwako.
Mtashukuru.
Twenzetu. Karatasi kana swali ndani yake, utatusomea kwa sauti.
Naombeni msali.
Yes.
Ungepewa nafasi ya kusikiliza ngoma yako moja forever, ungesikiliza ngoma gani? Ningepewa nafasi moja ya kusikiliza ngoma yangu milele, ningesikiliza Kesho Yetu.
Kesho yetu.
Yeah.
Ina nini hiyo kesho yetu?
Kesho Yetu ni wimbo ambao wakati ninauandaa niliongea na manager wangu Brother Patrick, nikamwambia nataka niupe huu wimbo jina la Kiingereza.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Alafu title ilikuwa, nadhani Brother Patrick akisikia yeye, sidhani kama yeye anadhani mimi naikumbuka hii title. Nikamwambia A Rich Kid's Dream,
Mm. Yes.
ndoto za mtoto wa tajiri.
Mm.
Na ndio maana kwenye ile ngoma kuna mistari ya kwamba kwa nini Duke akienda ofisini avai tai, kwa nini mtoto wa jirani asubuhi amimini chai.
Mm. Yeah.
Perspective ya ule wimbo wote ni perspective ya maisha yangu, kwa sababu mimi nilikuwa na washikaji zangu mtaani ambao nimekuwa nao, ambao wengi saizi wamefariki, wengine wako sober house, wengine wako jela, wengine ni vilema kwa sababu ya matukio waliofanya katika maisha yao.
Mm.
Lakini unajua utofauti wangu mimi na wao ulikuwa ni upi?
Mm. Yes.
Utofauti wao na mimi ulikuwa ni shule tulizosoma. Kwa sababu mimi nilikuwa nikitoka getini katika muda ambao nilikuwa nasoma day, nikitoka getini mimi napanda school bus, wao wanapanda daladala.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wao wanaviona kila siku kabla hawajaenda shule na kila siku wanapotoka shule, ambavyo mimi nilikuwa sijawahi kuviona, sijawahi kuvipitia, sijawahi kuvi-experience.
Mm. Mm. Yeah.
Mara ya kwanza nilipanda daladala, mara ya tatu napanda daladala nilitoka kwenye gazeti la Asili.
Mm. Yaani walikutoa kwenye gazeti.
Mimi ndo yule mwanafunzi aliyemchenjia konda Mwenge.
Hem, tupe kidogo kwanza. Mm.
Sikupenda kauli tu.
Yeah.
Kwamba nimempa nauli mwanafunzi shilingi 50. Alafu mbaya zaidi mimi natoka kwenye shule ambayo inanielewesha mimi kuhusu sheria na haki za mwananchi na nini na nini. Kwa kama mwanafunzi nauli yangu ni shilingi 50, haijalishi nimekaa wapi. Nikakaa kwenye siti nikampe shilingi 50. Konda akataka kuleta noma. Nikamwambia bro, sikupi zaidi ya hiyo. Akatumia matusi mengi sana. Na zilikuwa zinaitwa, ilikuwa darasa la 7. Zilikuwa zinaitwa weekend classes. Nimetoka mimi na mshikaji wangu mmoja ambaye sasa hivi ni wakili anaitwa Andrew. Sitaja jina lake la mwisho, lakini Andrew popote ulipo Mungu akubariki. Tumetoka, tumeshuka, Andrew anambia, "Oya, si umuongezee tu hiyo shilingi 100, si shilingi 150." Naambia, "Hapana, nampa nauli ya mwanafunzi." Kipindi hicho mimi nasoma St Mary's. Nikamwambia nampa nauli ya mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi haijaandikwa sehemu yoyote kwenye katiba kwamba eti mwanafunzi akikaa kwenye Bunsen burner ndo analipa 50. Ameandikwa mwanafunzi nauli yake ni shilingi 50.
Kokote akae.
Kwa nikagoma, tumefika Mwenge. Yule konda, si unajua wanavaga zile uniform zao wajane Kwa alafu alikuwa amelewa. Mimi sikujua alikuwa amelewa, lakini kwa sababu alikuwa anaongea na mimi kwa lugha kali, naisikia harufu ya pombe. Nikasema, na mimi kwa sababu nilikuwa mdogo afu nilikuwa na energy na nini, na mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nacheza maboxing na nini na nini. Kwa nikajua yeye hajui ya kwamba shati lake ni silaha ndani ya macho yangu. Mimi naona shati lake ni silaha, hajui. Kwa nilivyoshuka akanikamata mkanda wa begi. Mimi nikalikamata, si umekamata mkanda wa begi upande huu? Mimi nikakamata shati upande huu. Afu nikalivuta chini. Akapiga hii kwenye ile pavement. Bo! Dogo, matusi mengi. Nilivyoona sasa huu unakuwa ugomvi. Kwa cha kwanza kabisa namuona dereva anashuka. Mimi niko na wanafunzi wenzangu, wanangu naona kama washaogopa.
Kama unaona hii sasa mbona sasa Incredible kaanzisha varanga.
Kwa nilichofanya. Hiyo kabla ya Incredible, hiyo bado ni hari. Yaani ni mwanafunzi darasa la 7.
Hapo uko darasa la 7 hapo.
Yeah. Kwa mimi nikamkita yule, akashuka dereva kutoka huku. Sasa kumbuka Hiace kipindi kile zilikuwa zina ile kioo tulikuwa tunaita mkono kimekaa hivi. Kwa hiyo inabidi anavyozunguka akikwepe kile. Kwa alivyokikwepa kile alivyokuta hapa, akakutana na mkono.
We?
Kitasa kule.
Kubwa.
Huyu konda bado anajiwaza, hajui kama kavunjika taya ama la, lakini ana ladha ya soli ya mdomo. Iko mdomoni, ana ladha ya soli. Ilitoka kwenye alisiri ile. Na jiji letu ITV ile ilitoka ile. Na ilionekana kabisa ile pure yani ile. Alafu tukapelekwa pale kituo cha Mwenge pale polisi post pale Mwenge. Akasema Makonda akapigwa faini na basi wao lilipigwa faini, mnawapiga wanafunzi.
Imekuwaje tena?
Kwa sababu wameshindwa kufuata sheria. Nani amwambia kwamba eti mwanafunzi kwa sababu nilipa 50 na kalia Bunsen burner? Nimegoma kalia Bunsen burner.
Haiwezekani.
Mwanafunzi nauli yake niyo. Kwa hiyo wimbo ambao nitaukumbuka milele na una maana sana kwangu ni Kesho Yetu, kwa sababu kwenye ule wimbo nilivyouandika, niliuandika in the sense ya mtoto mwenye nafasi katika maisha na haelewi kwa nini majirani zangu wanaishi maisha mabovu kuliko mimi. Yaani kwamba mzee, mama, nyie mlifanya nini bora kuliko wazazi wake yule? Yaani kwa nini naishi ndani ya geti?
Kwa nini yule mwingine anaishi katika
Yaani kwa nini yani mimi naweza nikatoka na sausage mbili asubuhi naziiba yani nyumbani. Sio kwamba eti nikosa kuwapa watu sausage, lakini naweza nikatoka na sausage mbili asubuhi na natoka nazo nje. Washikaji zangu wanazigombania. Alafu nashangaa kwamba kwani wana hawajawahi kula sausage?
Oh. Wewe unachukulia vitu vya kawaida tu.
Si vipo nyumbani?
Yeah.
Si umeelewa? Na ndio maana motivation yangu ndio hiyo point yangu toka mwanzo nakwambia. Motivation yangu haijawahi kuwa hela. Motivation yangu imewahi tu niwe mtu tofauti au niwe mtu wa maana kwa watu wangu kiasi kwamba naweza nikawaaminisha kwamba na nyie pia mnaweza, ila mnahitaji kuamua. Kwa sababu siku zote utumwa sio eti mamlaka. Kuwa mtumwa sio kuogopa mamlaka. Kuwa mtumwa ni kuogopa mamlaka ambayo ndani ya kichwa chako. Mimi naweza nikakutana na wewe na najua kabisa huyu brother ana uwezo wa kunisaidia. Sio kunifikisha alipo yeye, lakini ana uwezo wa kunishauri hata. Alafu naanza kuogopa kumwambia kwa sababu mamlaka hii imeniambia usimsogelee.
Huyo mtu mkubwa, huyo mtu aina hii.
Mm.
Utumwa uko hapa, hauko nje.
Yeah. Unajua katika haya mazingira ambayo tuko nayo always kwamba kuna vijana wengi ambao wameshakata tamaa kwa sababu wanaona kama dream zao kama zimeshapotea. Umeona bwana?
Watumwa wa mawazo yao.
Yeah, sasa kama Incredible, kuna kitu ambacho unaweza ukawaambia kijana ambaye amekata tamaa kuona kama dream zake zimemezwa hivi?
Nimekuwa nikikisema hicho mapema sana.
Mm.
Ndio maana albamu yangu ya kwanza inaitwa Soga za Mzawa.
Mm.
Watu wengi ambao nadhani kwa wote ambao tumepitia shule mpaka darasa la 7 tunaelewa maana ya neno soga.
Mm.
Soga maana yake ni hadithi fupi fupi.
Yeah.
Hadithi kolea tamu hiyo ni soga.
Hizo ndo soga hizo.
Si umeelewa?
Mm.
Lakini unakumbuka tulipokuwa tukihadithiwa soga wakati watoto, tulikuwa tunaambiwa ehe, nini maana ya ulichokisikiliza?
Mm.
Yaani kwamba lazima mkishasikiliza ile story mnaulizwa kabisa kwamba ehe, mmejifunza nini kwenye hiki?
Mm. Nini ambacho umejifunza katika kile ya?
Umeelewa elimu yetu imepungukiwa na nini sasa hivi? Hakuna mwalimu anayemuuliza mwanafunzi kuhusu conclusion ya topic ambayo amempa.
Mm.
Lakini tulipokuwa watoto tulikuwa tunafundishwa uroho haufai. Tulikuwa tunaimba wote kama watoto. Sijui umeelewa?
Yeah.
Na ndo maana ya Soga za Mzawa. Every single song kwenye ile album ni hadithi inayomhusu Mtanzania, na ndo maana ni Soga za Mzawa. Mimi ni mzawa wa Tanzania, nimeishi hapa, nimekuwa hapa, nimesoma hapa, nimegraduate hapa, nimetafuta kazi hapa na sijawahi kuipata mpaka leo, lakini hiyo sio story.
Mm. Yeah. Mm.
Umeelewa? Lakini ni mzawa.
Sawa, tuje kwenye story eh. Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kila ninachokielezea ni kile ambacho nimekiona na nimekipitia mpaka ile point ambayo mtu ameipata ile album. Ile ni storyline ya maisha ambayo mimi nimeyaishi.
Mm.
Sasa kama mtu achukulia mimi akishua, je, kuna kitu gani ambacho nimekielezea kule ambayo wewe mtoto wa ghetto hukijui?
Mm. Mm. Yeah.
Si umeelewa?
Mm.
Nimekuwa ndani ya geti kweli, lakini nimekuwa uswahilini, nimekuwa mtaani.
Yes. Mm.
Ukiuliza wanangu wote wa msee watakwambia nani wani?
Mm.
Yaani wani wewe ukienda kugonga geti lao ukamletea noma yeye pale, wewe utahama mtaani kwenu.
Kamzozo yani.
Yaani ni noma.
Eh.
Afu sio mimi hata ninayekuletea noma.
Eh.
Yaani mimi kuna watu wawili watatu tunaweza kabida mwanangu unajua fulani kaenda kuniletea ujinga mwanangu afu kaleta msawa mpaka home maza na ni mind. Nani?
Wana sasa.
Sasa hao ndio watakao kutafuta wewe.
Eh. Mm.
Mi wala sijui kitakachokukuta wewe, mi sijui.
Mm.
Kama atanitafuta polisi atafuta mimi sijui.
Sielewi chochote. Mm.
Ingawa najua nani ningekufanyia ubaya.
Eh. Kwa sasa kijana wetu yule ambaye ndoto zake zimekata akasikilize album.
Kijana wetu ambaye ndoto zake, ndoto zikati ujue, ndoto zipo tu.
Mm. Yule ambaye yani unajua zile amekata tamaa.
Kama ameshindwa kutoroka gereza ambalo liko kichwani mwake, hana uwezo wa kutoboa sehemu nyingine yoyote.
Yeah. Mm. Yeah.
Yaani kama umeshindwa kutoroka kwenye kichwa chako mwenyewe, wewe utaenda kupambana wapi?
Mm.
Kwa sababu unapoenda duniani huko unadili na vichwa vya watu wengine ambao wao wameshatoroka magereza yao muda mrefu na wanaujua utaratibu wa maisha.
Eh. Kitambo hicho. Yeah.
Wewe unatoboa wapi?
Mm.
Sana sana utakuwa mwizi, jambazi, kahaba, utatumika.
Mm.
Yaani utakuwa ni mtu wa aina hiyo.
Mm.
Lakini ukishindwa kutoroka gereza ambalo liko hapa, hautokaa utoboe sehemu nyingine yoyote, kwa sababu kutoka ni kutoka hapa. Ukishindwa kutoka hapa,
Akili kichwa. Mm.
utazunguka, utacheza michezo mingi na utajiona una fursa nyingi, kwa sababu fursa zipo tu duniani hapa.
Eh.
Kuna watu ambao wako kwa sababu wao kazi yao ni kutumia muda.
Eh.
Alafu na wewe kama unao muda, utatumia pia muda wako na wale watu. Lakini itaishia sehemu moja.
Yes.
Umefanya nini?
Yeah.
Kama haujaweza kufanya chochote, we bado uko gerezani ndani ya kichwa chako.
Yeah. Mhm.
Yaani we ni mfungwa huru.
Mm.
Kwamba ushawahi kupita kwenye hospitali za serikali ukakuta ujenzi unaendelea, unakutaga na watu wana zile jezi, hawa ni wafungwa, lakini wako uraiani wanajenga, na ukikutana nao unapiga nao story, hey, bwana mwanangu nige fegi, unawapa fegi na nini, mnaishi.
Yeah, yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Yule ni mfungwa, lakini na ule ndo uhuru pekee ambao wanao.
Mm.
Kwa hiyo kama ukishindwa kutoroka jela hii, wewe uko jela tu.
Utakutana na watu, mtakula bata, mta hang out, mtafanya mambo mengi. Lakini wewe bado umekwama hapa na hautoweza kuendelea.
Hivi kuna kale ka clip ambacho kalikuwa kana trend kimtindo hivi, Incredible yuko na S2Kizzy hivi nini? Umeona kuna chochote ambacho tutegemee?
Yeah, kuna hiyo project, kuna hiyo project. Kuna hiyo project. Nilikuwa naongea na S2Kizzy actually. Nimeongea na S2Kizzy I think about 2 weeks ago. Nikamwambia mwanangu niko Arusha, lakini sasa kwa sababu niko Arusha na mimi nilihamia huko na sikuwa nimejistrategize, sikuwa na makao na nini na nini. Kwa hiyo ilibidi kwanza nitafute nyumbani kwangu. Umeelewa, ni set utaratibu wangu, nijue utaratibu wa jinsi ya kuishi na nini na nini na nini. So shout outs to brother JCB, brother Mo Plus Chanya, brother Chaba, ni watu ambao wamekuwa wakinisupport sana kwamba wanani attach na sehemu ambazo Arusha zinaweza zikani connect mimi na biashara na nini na nini. So yeah, asante kwao kwa sababu so far yeah, one pia anakaa Arusha, ana makazi yake Arusha, anaishi Arusha.
Kwa hiyo tutegemee chochote kati ya One na S2Kizzy Zombie.
Yeah, kuna hiyo project. Kuna hiyo project.
Yeah.
Kuna hiyo project kwa sababu nilivyokuwa naongea na S2Kizzy akaniambia there's something ambayo yeye he feels he can do, na mimi na Nikki na Stereo na Songa. So nikamwambia mwanangu I'm down, lakini tu nilimwambia kwamba mimi nayo nimehamia huko na studio yangu kabisa nyumbani, lakini sijaifunga bado kutokana na ubize na nini, studio bado iko kwenye mabox.
Yeah.
Lakini nikamwambia tu mwanangu I just have to find the time ni record, kwa sababu alishanitumia mpaka beats, kila kitu ninacho. I just need to record, nimtumie zile vocals alafu azialign na projects ambazo zinaendelea kule. Yeah, lakini all in all kuna project hiyo ya Nice to Kiss inaendelea.
Tutegemee kuiona, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo maana One sasa hivi wewe unafanya sana vyote, yani unafanya sana kwenye production au pia upo katika masuala pia ya hip hop kama ilivyo?
No, kwa sababu sina mambo mengi katika maisha sasa hivi. Ninafanya kila kitu ninachoweza kukifanya.
Chochote.
Nikiwa studio mtu akitaka beat, mimi ni producer. Nikiwa studio mtu akiwa anataka kurecord na kumix, mimi ni engineer. Nikiwa studio mtu anataka kushoot video, mimi ni cameraman. Nikiwa studio mtu anataka kufanya editing ya video yake, mimi ni editor. Nikiwa studio mtu anafanya kila chochote na video yake, mimi ni color grader.
Yeah.
Mimi nafanya vyote.
Bwana One bwana, wewe umekuwa tofauti sana na artist wengine. Umeona bwana, au nizungumzie wanamuziki wengine. Tunategemeaga sana yani wao hawa wanamuziki ni watu ambao yani social media ni kitu ambacho kinakuwa sana wapo close nacho.
Si ndio maana social.
Umeona bwana? Sasa Incredible, hivi unaweza kukumbuka post yako ya mwisho ya IG?
Sikumbuki kwa sababu IG mimi siingiagi mara nyingi. Yaani ile ni sehemu ambayo mimi acha nikwambie ukweli kuhusu social media.
Hii imekaa
Napenda kuingia sana. Lakini napenda kuingia kuangalia kinachoendelea duniani. Sipendi kuingia ili nihusiane na kitu kinachohusiana duniani.
Yeah.
Yaani kama kinacho trend sasa hivi ni jinsi ya Baba Levo, inanisaidiaje?
Yeah. Wewe hapana.
Sio mambo yangu. Kinachoendelea TikTok sasa hivi, nikienda nikakiona, nikakisikia, alafu nikasema okay, sasa hiki kinaninufaishaje? Au nanufaika vipi na hiki kitu nikijihusisha nacho?
Yes.
Kama sina hilo jibu, naachana nacho tu, na log out, naachana nayo. Ni hizi, yani kwa sababu gani? Swala ni kujielewa tu. Mimi sio mtu ambaye nitajisahau kiasi cha kufanya kitu fulani ambacho kitanufaisha watu wengi. Mimi sio mtu wa aina hiyo.
Watu walitegemea IG pale always kwamba One kaposti hiki, One kaposti hiki, kaposti kazi zake nini.
Yani kama nina kazi mpya ambayo ninaipromote, utaniona IG daily, utaniona Facebook daily, utaniona Twitter daily, utaniona TikTok daily, utaniona sijui wapi huko wanapaita huu mtandao wao unakuaga na ile logo ya njano ule kama kijini hivi, inaitwaje ile?
Yeah. Kinini iko kijini iko. Hebu mtuambie nyinyi wanetu wa
Ile substitution ya nani? Substitution ya TikTok ile.
TikTok nini? Nini?
Snapchat.
Snapchat.
Yaani mimi na accounts zote hizo ninazo.
Ile ndio na kidole cha njano na kikengele kile.
Ninazo zote hizo. Na zote nimezi sign up kwenye simu yangu kwamba mimi nikilog in kwenye moja nime log in kwenye zote. Kwa hiyo nikipost hapa nimepost kote.
Mzigo umeenda.
Kwa hiyo sometimes naweza nikapost kitu huko afu kikapost kwenye threads. Alafu watu wakahisi kwamba eti tulikucheki kwenye threads. Mimi sifuatilii threads inafanya nini?
Wewe unafanya vitu vyako.
Bro, hivi wewe unajua ni muda gani uliobakia kabla we haujafa?
Hamna anatambua.
Sasa wewe unadhani mimi nina muda wa kuanza kuangalia mtandao na mambo gani kwa ajili yangu, wakati mimi nina muda wa kufanya vitu tu ambavyo nahitaji kuvifanya kabla sijafa?
Inabidi hiyo kubwa sana. Mimi nafikiri kwamba
Na ndo akili ambayo watu wengi hawana. Mimi sitaki haya hizi sifa za watu zinanisaidiaje? Mimi sijawahi kulipa kodi ya nyumba na sifa ya mtu. Sielewa.
Yeah. Unapambana mwenyewe.
Sijawahi kulipa kodi, sijawahi kulipa luku kwa mtu kuniambia we ni noma.
Yeah.
Sijawahi. Umeshaelewa? Kwa kuna logical mind ambayo mimi naitumia tu katika maisha yangu ya kila siku, na ndo maana ninaweza kuamua ku log off kwenye huu mtandao wenu wa mainstream, sijui muziki, wani mbona sasa hivi tukusikii? Sitaki kuwa hapo, kwa sababu nahitaji kuwa sehemu ambayo inaweza kuniwezesha kuishi maisha yangu.
Yeah.
Huo maarufu mimi kuonyesha eti nina followers wangapi, nina likes ngapi, eti nilitrend sijui mtandao gani.
Yeah.
I have never paid my bills with any of those numbers.
Yes.
Even though those numbers have brought me money, it was never enough to pay my bills. And that's why naweza nikajitoa kwenye huo utaratibu wenu, nikawaacha mwendelee, alafu nikakaa pembeni.
Yeah.
Kama nilivyofanya, I gave it for a year. Aya, now I'm going to just drop a record. Alafu nione mnajisikiaje. Do you still like the music?
Kwa tutegemea chochote sasa hivi, au sio?
Oh yeah, I'm dropping very soon.
Maana ni muda mrefu pia,
Nimechukua mwaka. Yani that's all I took.
mwaka mzima.
A year. Nikasema a year off.
Ngoja ni chill kwanza, nifanye mambo yangu.
Yeah. Lakini within this year watu wanasahau kwamba kuna ngoma mimi na Chaba na Eli Hekima kubwa kubwa na sound saizi naambiwa mpaka Kenya na wapi na wapi. Probably tuna event I think in the next 2 weeks tunaenda Kenya. I don't know, lakini it's not me. Yes, nime collaborate, shout outs to my brother Chaba, respect. Lakini mimi kama mimi sijafanya project for over a year.
Tumzungumzie One katika ile ngoma yake ya Incredible. Ni ngoma ambayo kama ni 2012 hivi, umeona bana?
No, 2009.
2009, ya hiyo imekuwa kama ni mistake hivi, ila ni miongoni mwa ngoma ambayo kama yani tuseme ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeenda sana viral, yani zimesogea sana mjini.
Yeah.
Unaweza ukaizungumzia kidogo, yani pressure yake ilikuwaje, mazingira kwa namna gani, vipi? Yes.
Wala haikuwa pressure. Nilikuwa nimetoka Tongwe Records, Duke akanipigia simu akaniambia, "Oya, tushafungua studio yetu," kwa sababu Duke alikuwa Tongwe at the time.
Haya.
Akanipigia simu, nimetoka zangu Tongwe, nimetoka kutengeneza beats, niko na kina Bano na J Rider. Duke akanipigia simu akaniambia, "Oya, MLab iko tayari mzee.
Haya.
Unakuja lini?" Nikaambia, "Niambie lini?" Akaniambia, "Leo."
Mrap.
Vipi, uko free? Nikamwambia, mimi natoka Tongwe saizi nakuja. Na ndo siku hiyo nikafika tena, nimefika ndo ananiambia Nikki Mbishi ndo amesafiri siku hiyo, amerudi zake chuo Mbeya. Kipindi hicho wote tuko chuo, si wanafunzi wa chuo kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo tuna time.
Yes.
Umeelewa? Nikishaenda chuo Mbeya. Nimefika pale nikakutana na Kila Siku ya Nikki, Kila Maana Friday na Belle 9 ile.
Yeah.
Nikaikuta ile ngoma, nikakuta Iwaje Nikki wa pili wa kwanza hajulikani, nikakuta sauti ya Jogoo. Umeshaelewa? Alafu nikakutana na beats kama tatu na moja wao ilikuwa ni beat ya Incredible. Nikamwambia, "Hey, Duke, nina verses kwa ajili ya hii." Akaniambia uzirekodi tusikie. Ndio ikawa Incredible. Hivyo tu. Alafu wakati yeye ananiambia, yani tumerekodi, alafu nimeondoka studio nadhani ilikuwa Ijumaa jioni,
Ikawa imeenda mjini. Yeah.
Jumatano jioni, the next Friday, next Wednesday, akanipigia simu akaniambia, "Oya, tunataka tuiachie Incredible, vipi?" Nikamwambia Duke, lakini tulirekodi ngoma kama tatu siku ile. Moja wao ilikuwa ni kuna ngoma kwenye albamu yangu ya kwanza inaitwa New Freestyle, inaitwa style mpya ya bure. Lakini mimi nikaamua kuidefine Kiingereza New Freestyle, ndo style mpya ya bure.
Sawa.
Kwa hiyo nikaamua kwa nini siende ile? Akaniambia, "Ah, mimi naona kama hii ina energy zaidi." Nikamwambia basi sawa, kama ndio hiyo ina energy zaidi iende hiyo. Kwa hiyo ilivyotoka Incredible ikaenda na energy iliyopata, feedback iliyopata, ndo Duke akanipigia simu, "Sasa unaonaje to sign MLab?" Nikamwambia, "Oh yeah." Kwa sababu me for the years ambazo mimi nimefanya kama producer, sijawahi kupata producer ana sound ambayo mimi naipenda, unayo wewe. Kwa hiyo I will sign kwa sababu I have that sound.
Ikawa signed pale.
Yeah, ndo ikasainiwa MLab.
Na ile kipindi huko MLab pale hivi palikuwa na Ben Pol, palikuwa na Grace Matata. Nani ambaye ulikuwa unapenda sana au anaua sana wewe ambavyo yani mkiwa collaboration pale?
Nikki Mbishi.
Tumzungumzie Ben Pol na Grace Matata.
Grace. Yeah. Grace alikuwa, kwa sababu kuna tofauti kati ya Ben Pol na Grace Matata. Grace ni mwandishi. Ben Pol is an amazing singer, but he's not a writer.
Okay.
Anaweza akamelodize idea, lakini kutafuta maneno ana require company ya watu. Yani it's not kwamba eti kutokuwa writer is a bad thing. Lakini Ben Pol ni artist ambaye anajua anachokitafuta.
Okay.
Atatengeneza ile melody. Kwa katika kutafuta maneno atachangia, alafu atakwambia hiyo tusilifanya hivyo, tulifanya hivi.
Paul.
Lakini he won't write it. Somebody else will.
Yeah.
That's Ben Pol. Umeona? Grace Matata writes. Yani Grace Matata anaweza akakaa, yani kama si ndo studio hapa, anaweza akakaa pale kwenye kochi na gitaa yake, anajipigia chords zake na notebook yake anaandika.
Anachora.
Na akija anakaa na producer. Yani Grace is only a writer. Na hichi ni credit ambayo nilishamwambiaga muda mrefu sana zamani.
Yeah.
Nilimwambia kwamba wewe ni producer pia, lakini haujui. Kwa sababu anaweza akakaa na producer, producer akapiga kitu akamwambia hapana, usipige hivyo, piga hivi.
Yeye huyo sasa.
Yeah. So she can also instruct the producer. So Grace is a better artist.
Okay, so mbaya wewe ambavyo tunaelekea elekea ukingoni. Umeona tunaelekea ukingoni, tunaelekea mwishoni. Good time sasa kwako wewe mzee Incredible. Kama kuna chochote ambacho ungetamani kuongea na fans wako au chochote ambacho unaweza kawaidi, tupe mzee wangu.
Moja, Mungu ni mwema milele. Hiyo ni moja. Ya pili, muamini Mungu milele. Ya tatu, kuwa na amani ukiweka amani yako ndani ya Mungu. Ya nne, endeleeni kusupport sanaa ya Tanzania kwa sababu wasanii tunahitaji support yenu na upendo wa Mungu uwe nanyi. Amina.
Okay, mimi nafikiri kwamba sina cha kusema zaidi ya Incredible kama amemaliza kila kitu, au sio bwana? Sasa na mimi nifunge kwa staili hapa kwamba tuseme kwamba muamini Mungu alafu vonga.